Kulingana na Profesa Shumbusho, masomo yataendelea kama kawaida, japokuwa amekiri kuwa wengi wa wanachuo wamechelewa kutokana na changamoto ya usafiri.
Na kikubwa kizuri sana leo walimu wote wameanza kufundisha. Hata kama ulikuwa wanafunzi kidogo, lakini walimu wameendelea kufundisha, na hii itapeleka message watawatubia, bwana, sisi tumeanza kusoma leo. Kwa hiyo najua kesho tunaweza kufikia asilimia 90, 80, 90.
Kufunguliwa kwa vyuo vyote nchini imekuwa ni jambo la faraja kwa wanafunzi. Hii ni kutokana miongoni mwao kushindwa kujisomea kwa njia ya mtandao.
Kuna ile hali ya usafiri, kwa sababu vimefunguliwa vyuo kwa pamoja na shule, kwa usafiri unakuwa shida kidogo. Lakini pia changamoto nyingine ni kuhusiana na usomaji, kwa sababu hii semester ni fupi sana, ni almost kama miezi miwili na nusu, unaona. Kwa hii ina maana itapelekea kwamba twende kwa spidi ambayo hatujawahi kusoma hivyo.
Nafurahi kurudi kusoma kwanza, kwa sababu ilikuwa inatuteki muda mrefu sana kukaa nyumbani. Kwa kusema ukweli kabisa, tusidanganye, hatukusoma, hatukushika vitabu. Tuseme kazi zilikuwa nyingi.
Kiukweli swala la kusoma online lingekuwa ni gumu sana, kwa sababu kuna watu kama tunavyoona wengine hawana simu za smartphone, hakuna kompyuta, wengine wako vijijini, wasingeweza kupata mtandao. Kwa hiyo tunamshukuru Mr. President kuweza kuliangalia hili swala kwa undani na kutoa hofu. Sasa hizi mambo yanaenda vizuri.
Hata hivyo, Chuo Kikuu Mzumbe bado kinawahimiza wanafunzi kuwahi masomo. Hatua hii itasaidia wao kumaliza kwa wakati kutokana na muda uliobaki kuwa mchache.
Of course tumejiandaa vizuri kama chuo, ni kwamba tunajitahidi kwa muda mfupi ambao tutafanya kazi, basi wanafunzi wapate kile kitu ambacho wanahitaji kukipata kwa semester nzima. Kwa hiyo tunahakikisha wanafunzi hakuna ambacho watakosa, watapata vitu vyote ambavyo walistahili kupata kwa hii semester nzima ambayo iko mbele yao.